Mwaminifu wetu wa Israeli. Bwana, umetenda mambo makubwa mno katikati yetu. Tumeona fadhili zako na neema zako ambazo Mungu umetujalia toka Ijumaa na hatimaye hata leo. Roho Mtakatifu, kwa ujazo wako usituache watoto wako, katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, achilia neema, achilia nguvu mahali hapa. Roho Mtakatifu atamia vyombo vya muziki. Roho Mtakatifu atamia viwanja hivi katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Tunaomba na kushukuru. Ebu kanisa, paza sauti, sema amina kwa sauti kubwa. Amina, amina.
Amina. Amina.
Mshangilie Mungu kwa makofi mengi sana. Sema haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Halo, halo, halo.
Halo.
Habari za huko unakotoka?
Nzuri.
Hebu mpe tano jirani yako, mwambie Mungu akubariki sana. Yes. Basi kwa waliokuwepo jana, mwalimu alikuwa anatufundisha kwa habari ya kuvunja na kuharibu laana. Hebu sema laana.
Laana.
Na mimi naona nyuso zetu zimejaa tabasamu, watu wameanza kunawiri, kwa sababu leo tunajazwa nguvu za nani?
Roho Mtakatifu.
Roho.
Mtakatifu.
Na mimi nataka nikupe siri. Hebu sema siri.
Siri.
Hakikisha leo haya maneno haya hapa juu yasikupita. Amina.
Amina.
Na hizo nguvu ukijazwa, ondoka nazo, usiziache hapa. Haleluya, haleluya.
Amina.
Hakuna mtu kuziacha nguvu za Roho Mtakatifu hapa. Tukijaa na kufurika, twende nazo nyumbani. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya. Basi mimi nataka nikupe tu angalau faida chache za huyu Roho Mtakatifu akishajaza kwetu. Kuna kitu gani ambacho yeye anakifanya? Roho Mtakatifu akijaza kwetu, yeye kazi kubwa ambayo anakuwa anafanya ndani mwangu, ndani mwako, anakuwa naomba huku akiugua. Halo, halo, halo. Kuomba kwake kunakuwa kwa kiwango cha juu. Anakuombea wewe, ananiombea mimi, anaombea na vitu vingine. Yeye anaomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na mimi nafikiri hata wewe mwenyewe ni shahidi. Wangapi hapa wanaweza wakaomba mpaka wakaugua? Muulize jirani yako, mwambie mwenzangu, unaweza ukaomba mpaka ukaugua. Ni maombi ya hali ya juu, ni kiwango cha juu sana hicho. Roho Mtakatifu akijaa kwako, akijaa kwangu, kazi kubwa mojawapo ambayo atafanya yeye, anakuwa anaomba kwa kuugua. Anaugua juu yako, anaugua juu ya familia, anaugua juu ya watoto, anaugua juu ya uchumi. Hata kuacha, hata kupungukia. Kazi kubwa atakayekuwa anafanya, anaangalia yale madhaifu ambayo mimi na wewe tumeshindwa kuyafikia kwa maombi yetu. Kwa hiyo yeye anachukua jukumu, anajitwisha mzigo, anabeba yale ambayo mimi na wewe hatuyawezi. Halo, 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 halo.
Hello.
Kwa hiyo yeye anaomba kiasi cha kufanyeje? Cha kuugua. Hebu msomaji, unaweza ukatufungulia hiyo Warumi sura ya 8 anzia ile aya ya 26. Hebu anza kusoma Warumi.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu.
Ndiyo. Hebu sema udhaifu wetu.
Udhaifu wetu.
Na mimi nataka nikwambie, kama kuna mtu yupo hapa leo ni dhaifu, mimi sijui udhaifu ulionao, hakikisha huo udhaifu leo tutakapojazwa Roho Mtakatifu usiondoke nao, mwachie yeye. Haleluya, haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Anachukua madhaifu, anajitwisha. Kwa lugha nyingine, yeye ndio bingwa wa hayo matatizo ambayo sisi tumewaza na kufikiri, tumeona kama hayawezekaniki. Lakini huyu Roho Mtakatifu tunayoongelea leo, akijaa kwako, akifurika kwako, anayachukua madhaifu. Endelea.
Kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo,
Sisi hatujui kuomba Jirani yako mwambie, wewe unajua kuomba wewe?
Wewe unajua kuomba wewe?
Na mimi hatujui kuomba vile inavyopaswa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akijaa kwako, akijaa kwangu, yeye ndiyo anayeomba kwa kupaswa. Na mimi nataka nikwambie, wakati mwingine wewe mwenyewe ni shahidi, staili yako na aina yako ya maombi unayoombaga. Je, ni kweli hayo maombi unayoomba ndio hayo yanayopaswa kuomba? Wakati mwingine tunaomba vibaya, wakati mwingine hata nguvu tu ya kuomba kutokana na mambo yanayotusibu hatuwezi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akijaa kwangu, akijaa kwako, yeye ndiye anayeomba kwa kuugua kusikoweza kutamka. Endelea msomaji.
Lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Ndio, ndio. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Atakuwa anaugua kwa ajili yetu. Nataka nikwambie, mtu anayebeba madhaifu yako, sikiliza, hata kwenye maisha tu ya kawaida, ukiona una ndugu au rafiki ambaye wewe umeshibana naye, msiba wako au tatizo lako wewe analichukua yeye kama tatizo lako. Yaani wakati wa kulia na yeye analia, wakati wa kuomboleza na yeye anaomboleza. Huyo ndio rafiki. Sasa Roho Mtakatifu ni zaidi ya huyo rafiki. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Atakuwa anaugua uchungu na mjaa, anaona tatizo ulilonalo ndio tatizo lake yeye. Halo, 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 halo.
Hello.
Mwambie jirani yako, leo natamani kujazwa Roho Mtakatifu.
Leo natamani kujazwa Roho Mtakatifu.
Leo.
Tamani sana, weka nia, anaachilia nguvu. Mimi sijui wakati mwingine tumeishiwa na nguvu gani. Achana na hao waganga wanaokudanganya. Wao wanauzaga tu dawa za nguvu za kiume, kwani za kike hazipo? Haleluya, haleluya, tumsifu Yesu Kristo.
Haleluya.
Na mimi nataka nikwambie hao waganga washindwa, wanatuoneaga si wanaume.
Milele amina.
Leo Mungu anaachilia nguvu za aina yote. Haleluya, haleluya,
Amina.
Amina.
tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Wengine wameenda kununua nguvu hizo na ndoa bado zinaharibika, lakini leo ukifurika Roho Mtakatifu, yeye ndio anayeimarisha ndoa yako. Haleluya, haleluya,
Amina.
Amina.
tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Achana na wababaishaji, tunaye Roho Mtakatifu ambaye yeye ndio ataachilia hizo nguvu. Hutakuta hizo nguvu za kiume au nguvu za kike. Anafahamu madhaifu yetu. Halo, halo, halo.
Hello.
Anza kumwamini kwa kiwango cha hali ya juu. Nataka nikwambie, kama uko hapa wewe unaumwa, anza kufikiri uponyaji, kwa sababu yeye akijaa kwa uchungu alionao, ikiwa naomba kwa kuugua, atakosaje kutuvisha uhai na uzima? Sikiliza, mahali pengine ukisoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 kama sijakosea, hebu nisomee ule mstari wa 13. Sikiliza Paulo anasema nini?
Sura ya 15 aya 13.
Ndio.
Neno la Mungu nasema
No, Wakorintho wa kwanza sura ya 15, nisomee ule mstari wa 53.
wa 53. Maana sharti huu uharibikao
Maana sharti huu unaoharibika
uvae kutoharibika.
uvae kutokuharibika. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Leo tutakapojaa Roho Mtakatifu hapa, huo mwili uliokuwa unaumwa, hayo magonjwa yaliyokuwa yanakutesha, sharti sio ombi, amesema sharti
Sharti.
yaondoke, kwa sababu huyo akijaa sio wa mchezo. Anaachilia nguvu za uponyaji, anaachilia nguvu za ushindi. Sharti magonjwa yaondoke, sharti huzuni ziondoke, sharti kuugua kukome. Hakuna kuumwa tena, tunakuwa wapya, tunaenda gereji, tunabadilishiwa mwili mwingine. Haleluya, haleluya, tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Nataka nikwambie hata matatizo yaliyokuwa yanakusibu kabla hujafika hapa, mimi nataka nikwambie hautayaona tena, yameshaondoka. Huyu tunayejazwa leo sio mchezo. Haleluya, haleluya.
Amina.
Nao huu wakufa uvae kutokufa.
Ndio. Nao huu mwili wa kufa uvae kutokufa. Hebu shika mwili wako, sema wewe mwili wa kufa lazima uvae kutokufa.
Lazima uvae.
Hatujamaliza kazi wapendwa, bado kazi kubwa. Unakufaje wewe? Haiwezekani. Lazima tutamke maneno, lazima tunene maneno. Hatuneni sisi anayetoka kwenye vinywa vyetu, ni huyu hapa. Akishajaa, akishafurika, anabadilisha. Nataka nikwambie, hata uwezo wa kufikiri Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mguse jirani yako, mwambie unafikiri nini?
Unafikiri nini?
Roho Mtakatifu anatenda kazi kubwa kwa kiwango cha hali ya juu. Hebu jenga imani ya kumwamini Mungu na kumtumaini yeye. Nataka nikwambie, yanayoshindikana kwa mwanadamu, kwa Mungu ni mambo madogo sana. Halo?
Halo?
Yanayoshindikanika kwako hayajashindikanika kwa nani? Kwa Mungu.
Mungu
Leo lazima akijaa, mwambie achukue udhaifu, usikubali kutembea nao. Mungu aachilie kitu kwenye maisha yetu. Roho Mtakatifu akijaa kwetu, sikiliza, waliokuwa wanakutesa, waliokuwa wanakuonea hawatakuonea tena. Nakwambia kabisa, wote waliokuwa wanakuonea hawatakuonea tena, kwa sababu wakati mwingine watakuwa wanakutafuta hawatakuona.
tena.
Ukijazwa nguvu za Roho Mtakatifu, Mungu anakufunika, Mungu anaachilia kitu cha pekee. Wakati wanapokutafuta watashangaa tu umeshapita. Wakati mwingine atabadilisha, baada ya kuonekana mimi jinsia ya kiume nitatembea staili ya binti.
Amina.
Wacha mchezo za nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya.
Amina.
Roho Mtakatifu ni wa ajabu. Akijaa kwetu tunabadilika, hata ongea yetu, hata tembea yetu. Nataka nikwambie, hutakuwa na haja ya kuandika maombi, yatakuwa yanashuka kama mvua. Hautapiga miayo tena, utakuwa unaomba kwa kiwango cha hali ya juu.
Amina.
Hakuna kupata ukame wa maombi hapa. Hivi nikuulize, wakati mwingine hebu fikiria hata staili yako ya kusoma Biblia, kitendo cha kufunua tu Biblia unaanza kupiga miayo. Mbona mwanzo nilipokuwa nimetulia tu sikupiga miayo? Ni adui huyo. Lakini Roho Mtakatifu atakapokujilia leo kwa kiwango cha hali ya juu, nataka nikwambie, kama unapobanaga hiyo pochi leo utatembea kiwango kingine, utafikiri vingine, utaona vingine.
Haleluya.
Hamna mtu atakaye kuonea. Sikiliza, fungua kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 19. Tupate kumwangalia mtu mmoja anayeitwa Rutu. Mwanzo 19, anza kusoma na aya ya kwanza.
Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma.
Ndio. Ndio.
Lutu akawaona, akaondoka akaenda kuwalaki.
Alipowaona akaondoka akaenda kuwalaki.
Akainama kifudifudi, akasema, Bwana zangu, karibuni na wasihi mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu.
Akainama kifudifudi. Akasemaje? Bwana zangu, karibuni na wasi muingie nyumbani mwenu. Roho Mtakatifu akija, sharti la kwanza mkaribishe, mwambie karibuni ndani mwangu. Haleluya, haleluya.
Amina.
Atakapofika usikae kimya. Lutu aligundua siri. Nataka nikwambie, usipishane na wingu la Roho Mtakatifu. Atakapofika acha kumwangalia wa kulia au wa kushoto. Mwalimu juzi amesema hata ukipigwa teke na wewe piga wa mbele. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Twende.
Mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi mwondoke na mapema mkaende zenu.
Mkalale, mkanawe miguu yenu. Ndio.
Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha.
Wakasemaje? Sivyo. Walitaka wagome, wakasema sivyo, sisi tutakaa uwanjani mpaka kutakapokucha.
Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake.
Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake.
Akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala.
Ndio.
Hata kabla hawajalala, watu wa mji, wenyeji wa Sodoma,
Ndio. Kwa sababu walijaa dhambi wale watu,
wakaizunguka nyumba,
Wakaizunguka ile nyumba ya nani? Ya Lutu.
vijana kwa wazee,
Vijana kwa wazee, mtaa mzima,
watu wote waliotoka pande zote.
watu wote waliotoka pande zote. Nataka nikwambie, wacha wakuzunguke tu leo, wataonja joto la jivu. Haleluya, haleluya.
Amina.
Wacha wakuzunguke, utakapojazwa wataondoka bila hata kukemea. Hautanena kwa lugha. Staili yako wewe ni kuweka mikono namna hii. Tumechoka kuomba na kukemea. Haleluya, haleluya.
Amina.
Ikaweje?
Wakamwita Lutu, wakamwambia, wawapi wale watu
Wakamwita Lutu, wakamwambia, wako wapi wale watu?
waliokuja kwako usiku huu?
Waliwaona wale watu wakasema, wako wapi ambao tuliwaona usiku ule?
Uwatoe kwetu tupate kuwajua.
Uwatoe kwetu tupate kuwajua.
Lutu akawatokea mlangoni,
Akasemaje?
akafunga mlango nyuma yake.
Si umeruka mwalimu?
Namba 6.
Haya, si.
6.
Twende.
Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake. Akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi.
Akasemaje? Ndio.
Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume.
Ndio.
Nawasihi niwatolee kwenu, mkafanye vivyo hivyo vyema machoni penu.
Ndio.
Ila watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu.
Ndio.
Wakasema, ondoka hapa.
Wakasemaje? Wao hawakukubali, wakasema Lutu ondoka hapo na tutanie.
Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu.
Kisha wakanena. Ndio.
Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa.
Ndio. Wakasema leo tutakutenda vibaya wewe kwa sababu unatuzuia tusiingie ndani tuwashike hao watu ambao wameingia ndani mwako. Ikawaje?
Naye kumbe anataka kuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko watu hawa. Wakamsonga sana huyu mtu, huyu Lutu, wakakaribia wavunje mlango.
Baada ya ndio. Karibia wavunje na ule mlango, wakawa wanamsukuma, wanaleta ghasia, wanaleta fujo.
Lakini wale watu wakamnyosha mikono yao,
Wale malaika walioko ndani wakanyosha mkono kule kule ndani waliko, ikaweje?
wakamwingiza Lutu kwao nyumbani,
Wakamuingiza ndani Lutu kwamba njoo huku,
wakaufunga mlango.
wakaufunga mlango. Nataka nikwambie, milango yote iliyofunguliwa na maadui, Roho Mtakatifu anaenda kuifunga. Acha kuwa na mashaka, acha kuogopa, usifadhaike, lazima ifungwe. Wewe usikae kimya tu, kikubwa weka nia, tamani Roho Mtakatifu aachilie nguvu.
Kisha wakawapiga hao watu waliokuwa mlangoni kwa upofu,
Wakawapiga wale watu waliokuwa mlangoni, yani wale maadui, kwa upofu.
wakubwa kwa wadogo.
Hakuna cha kumwacha hata mmoja. Nataka nikwambie leo, Roho Mtakatifu akija kwako usikubali, lazima wapigwe wote, awe kijana, awe mzee, awe mtu wa namna gani. Mwambie Roho Mtakatifu, nataka uwapige, usiwaache. Haleluya, haleluya.
Amina,
Nataka nikwambie, tumeonewa vya kutosha, mali zetu zimepotea, vitu vingine vimeangamia. Leo lazima wapigwe upofu. Mimi sielewi unataka nani wapigwe? Lazima uambatanishe. Atakapokuja Roho Mtakatifu, sema naye, mweleze, usikae kimya. Upo ulinzi wa Mungu juu yako. Yesu Kristo amekuja ili tuwe na uzima. Haleluya, haleluya.
amina.
Ikaweje?
Hata wakachoka kwa kuutafuta mlango.
Lazima wachoke. Hao ndugu walichoka tu, wakawa wanatafuta mlango mpaka kuna kucha, hawauoni mlango. Gusa jirani yako, mwambie lazima wachoke leo,
Lazima wachoke leo.
lazima wachoke. Kama walituchosha sisi, nataka nikwambie inatosha sasa. Wakati mwingine fikiria, tumepata mateso mengi, miili yetu utafikiri njia za maji, wametuchanja mpaka sehemu nyingine ambazo hazistahili kutaja. Yesu Kristo, achilia nguvu. Yesu Kristo, funga kila mifungo yoyote, tunataka tuwe huru. Haleluya, haleluya. Wewe mwenyewe unaelewa chale nyingine ziko wapi? Hello?
Lo,
Ndio. Wewe ukuona mazingira mengine waliokuwa na chanja, waganga hawana adabu, hawafai. Wakiamua kuchanja wanachanja tu, utajua wewe. Tuliuza utu wetu, tuliuza miili yetu, leo tunakombolewa bure. Yesu Kristo amekuja ili tuwe na uzima, anataka tuwe huru, halafu hakuna gharama yoyote.
Ndio Bwana, nakuja hapa, hali ya mwanzo naivua na utazamia mwili mwingine. Haleluya, haleluya. Lazima Mungu akufiche. Tunaenda Gosheni. Mwambie jirani yako naenda kwenye nchi nyingine.
Naenda kwenye nchi nyingine.
Mwambie naenda kwenye nchi nyingine.
Naenda kwenye nchi nyingine.
Hakuna korona kule, hakuna ukimwi, hakuna TB wala kinyonge hakiingii.
Amina.
Lazima uwe na nguvu. Haleluya, haleluya.
Amina.
Kule ndo tunakoenda sisi. Unaongea kitu gani? Watu wanakata tamaa, watu wanachoka. Nataka nikwambie, ulikuwa hujagundua siri. Ukijaa Roho Mtakatifu, nimeshakwambia anachukua madhaifu. Staili yako ya kutembea kwa magonjwa unabadilishwa, unaanza kutembea kama mzima. Na mimi nataka nikwambie, si kama tu, imeshakuwa hiyo. Haleluya, haleluya.
Amina.
Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Amina.
Hakuna Mungu kama yeye.
Amina.
Ni Bwana wa vita huyo. Akishuka hata mapepo huwa yanakimbia, yanaanza kumuuliza tuna nini, na wewe anasema leo lazima niwashike. Hakuna cha mna nini. Haleluya, haleluya.
Amina.
Anza kumwamini Mungu kwa kiwango cha hali ya juu.
Amina.
Nataka nikwambie hizi nguvu tunazohubiri toka Ijumaa mpaka leo sio za mchezo. Tumemwona Mungu akifanya mambo makubwa. Wakati mwingine unaomba maombi kwa akili yako unaanza kusema mbona yalikuwa madogo. Mungu analifuatilia neno. Wacha mchezo wewe. Halo.
Hello.
Nisome kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 anzia aya 15. Wafalme wa Pili sura ya 6 anzia aya 15.
Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu
Ndio. Ndio. Kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira ule mji.
na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyaje?
Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wetu, tufanyaje sisi tuifwa pebe? Haleluya, haleluya.
Akamjibu, usiogope,
Akamjibu akamwambiaje? Usiogope. Mguse jirani yako, mwambie usiogope. Mwambie tena, mwambie usiogope,
maana walio pamoja nasi ni wengi,
maana walio pamoja na sisi ni wengi. Hebu sema ni wengi.
ni wengi,
Mwambie tena jirani yako, mwambie ni wengi.
ni wengi.
Mimi nataka nikwambie, unaogopa mchawi mmoja kijiji kimoja, malaika wewe kwako wanafanya kituo ndauli wewe. Unaelewaje? Halo, mganga mmoja anakubabaisha, malaika wanafanya kituo kwako, wanainuka, wanakusujudu.
Hello?
Huyo mganga anahangaika, hataki hata kula nyama. Mimi nataka nikwambie, acha kuogopa, usiogope wala moyo wako usifadhaike. Walio upande wetu ni wengi kuliko huyo mmoja. Endelea mwalimu.
Walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, Ee Bwana, nakusihi mfumbue macho yake
Elisha akaomba akasemaje? E Bwana, nakusihi huyu Gehazi haoni vizuri, mfungue macho. Nataka nikwambie, walokole wa Makambako hawaoni vizuri jeshi la Mungu lililo kuu, jeshi la Mungu ambalo wameachilia. Wanaona tu wachawi, hawaoni ushindi wa Mungu. Anza leo kuona jeshi ulilonalo, hilo la jirani yako lisikuchanganye, wala wachawi wasikubabaishe. Mwangalie Mungu aliye hai. Unaanza kupeleleza habari za wachawi zikusaidieni? Unataka kulisi uchawi? Peleleza kule. Na ndio maana Mungu anasema tuyafikiri yaliyo unafikiri yaliyo chini, unataka kukaa hapa chini?
juu.
Halo, Mungu amejitoa kama dhabihu, akamleta Yesu Kristo afe, anakufa kama sadaka ili aninunue mimi na wewe.
Hello?
Bado unakaa hali ya utumwa. Badilisha staili yako, anza kumwamini Mungu. Ikaweje?
Mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho ya yule mtumishi, naye akaona.
Alipomfumbua naye akaona, na tazama,
Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yalizunguka Elisha pande zote.
ndio, ndio,
Na Walipomteremkia Elisha akamwomba Bwana,
Walipomteremkia wale maadui, Elisha hakuacha, akamwomba Mungu, akaomba akasemaje?
uwapige na kusihi.
Mwambie jirani yako lazima wapigwe. Tena si unapiga wewe, kamukao lisaede kunja nne, lazima wapigwe. Haleluya, haleluya! Acha kukaa kinyonge. Nataka nikwambie hivi, lazima wapigwe. Wamekutesa vya kutosha. Halo, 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 halo. Hebu fikiria nyakati zile zama za ujinga, ulikuwa unafunga wewe nywele sielewi za mbuzi au za umbwa, uliona kama ulizi. Leo Mungu ameachilia jeshi kubwa, ameachilia na nguvu. Acha kutembea kinyonge. Nataka nikwambie, tembea kama mtu ambaye Mungu amemgeuza, sio yeye yule, ni mtu mwingine. Haleluya, haleluya.
Amina.
Lazima wapigwe, usiwaache. Wamekutesa vya kutosha, usiwaonee huruma. Zile ng'ombe tulizotoa haleke batowela, haiwezekani. Haleluya, haleluya.
Amen.
Endelea kusoma baba.
Akawapiga kwa upofu sawa sawa na neno la Elisha.
Akawapiga kwa upofu sawa sawa na neno la Elisha. Nataka nikwambie, angalia hata staili yako ya vile unavyosema. Mwalimu jana ametuambia na juzi kwamba kuna maneno mengine watu wa Mungu tumekuwa tukisema tunayachukulia kawaida tu. Haiwezekani. Mungu huliangalia lile neno unalolinena wewe. Unanena nini? Halo, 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 halo.
Hello.
Mungu alimsikiliza Elisha. Elisha akasema hawa wapigwe kwa upofu. Halo, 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 halo.
Hello.
Leo hii tukisema tuombe, hata staili yako ya kuomba hivi kweli ya kumshawishi Mungu awapige hao watu? Halo.
Hello.
Tumeona hapa Roho Mtakatifu anavyoomba kwa kuugua kusikotamka. Hata staili yako ya kuomba leo tutakapojaa Roho Mtakatifu, nataka nikwambie, kama sio kunena kwa lugha ya watu hapa patachimbika. Lazima Mungu afanye kitu. Haleluya, haleluya.
Amina.
Lazima Mungu atubadilishe. Nataka nikwambie. Halo.
Hello.
Unajua kuna wakati mwingine unaomba hata wewe mwenyewe unaona hapa angalau, lakini kuna staili nyingine ni ya ukame kabisa. Baba nakushukuru katika jina la Yesu. Maombi gani haya wewe? Halo.
Hello.
Mguse jirani yako, mwambie leo naomba wapigwe upofu. Usiwahurumie zile ng'ombe na kuku, zile mbuzi, hata kitimoto na vitu vingine, habora wapigwe tu, hakuna namna. Endelea.
Elisha akamwambia, njia hii siyo na mji huu siyo, nifuateni mimi, nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta.
Elisha akamwambia, njia hii sio na mji huu sio, nifuateni mimi. Si hawaoni sasa wamepigwa upofu? Kumbuka ili jeshi lilikuwa linamtafuta nani? Na yeye yupo hapo. Aza, mji huu sio na hii njia sio, nifuateni mimi niwapeleke. Leo lazima tuwakokote. Hao wanakokotwa, anakuja, lazima waje na hatutumii gharama yoyote. Tutakapopokea nguvu, Bwana lazima afanye. Hao wanakuja, lazima warejeshe katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Anawakokota. Hivi unaelewa maana ya kukokota? Njoo kwanza, njoo mtu mmoja kwanza nikuonyeshe staili ya kukokota. Huyu hana namna, huyu lazima aende, hata tela sio tela. Haleluya, haleluya! Acha kuwasamehe, wacha wakokotwe. Hata wakisema wanakuja hapa, lazima waje hapa.
Hallelujah.
Hao wanakokotwa hao. Nataka nikwambie, unapowakokota usiongeze spidi, watajikwaa. Wataongozwa sana ya toba, hatuna haja ya kuhubiri. Piga magoti, utaki njoo nikukokote. Halo, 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 halo.
Halo.
Usiwahurumie. Endelea kaka, ikawaje?
Akawapeleka Samaria.
Akawapeleka Samaria kwingine kabisa.
Hata alipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana, wafumbue macho watu hawa.
Ndio. Akasemaje? Bwana, tulia hapo hapo. Wewe unayeamini nguvu za giza na kuziogopa, kwa nini hawakuona mpaka wasikie Elisha amesema? Huku kote wanatembea, Hawaoni. Wamefika kule ndio wanaanza kuona. Elisha ndio anayetamka. Halo, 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 halo.
Hello.
Mungu ameachilia kitu kwenye kinywa chako. Sikiliza, Mungu anasema anayaumba maneno ya kinywa chako. Halo, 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 halo.
Hello.
Mdomo wako ni foroma ya kutengeneza kila kitu. Wewe unaweza ukaponya kwa kinywa chako, na wewe unaweza ukaua kwa kinywa chako. Haleluya, haleluya.
Amina.
Halo, halo, halo.
Hello.
Hebu tambua siri ambayo Mungu ameachilia kwako. Usikae tu na kulia, maana walokole wengi ni wengi wa kunung'unika. Tukijazwa nguvu, roho ya kunung'unika inaondoka, tunabadilisha kitu kingine. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tamani sana kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Amina.
Nenda kwenye Injili ya Luka sura ya 24. Injili ya Luka sura ya 24, isomee kuanzia ule mstari wa 13.
Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja, jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2.
Ndio. Jina lake Emau. Ndio.
Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao
Ndio. Wanazungumza wao kwa wao
habari za mambo hayo yote yaliyotukia.
habari za mambo hayo yote yaliyotokea.
Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe
Ndio. Yesu mwenyewe alifanyaje?
alikaribia,
Namuona Yesu anakukaribia. Naona Yesu anakukaribia mpendwa. Hauko peke yako wewe. Leo Yesu lazima aje hapa. Halo, halo, halo. Andaa moyo wako. Lazima ukaribiwe leo na mheshimiwa. Na akikukaribia usiache. Chukua zile pale. Ikaweje?
akaandamana nao.
Akaandamana nao.
Macho yao yakafumbwa wasimtambue.
Tulia hapo hapo. Halo.
Hello.
Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Nataka nikwambie, ukijazwa nguvu za Roho Mtakatifu, adui anayekutafuta hata kuona. Wataenda Iringa na kumbe wewe uko Makambako. Wataenda Lugalawa, ulishahama wewe uko Mafinga. Halo, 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 halo.
Hello.
Mpaka waokoke. Yesu akawafumba wasielewe kitu. Ikaweje?
Akawaambia, ni maneno gani haya
Ni maneno gani haya
mnayosemezana hivi
mnayosemezana hivi munapotembea?
mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao.
Watu wakashangaa, huyu mtu wa wapi huyu asiyejua habari za Yesu Kristo kwamba hayupo kaburini? Wakakunja na nyuso zao, wakasemaje?
Akamjibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu,
Ndio. Wewe peke yako ni mgeni kwenye Yerusalemu hii,
hata huyajui yaliyotukia humu siku hizi?
hata hujui yaliyotokea siku hizi. Hawaelewi hata waliye naye ni nani. Muulize jirani yako, mwambie unanifahamu mimi? Halo, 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 halo.
Hello.
Wachawi watakuja wanafika hapa, jamani, zamani nyumba ya Kiwele iko wapi? Wanayemuuliza ni Kiwele, namuonyesha jirani. Haleluya, haleluya. Sikaagi hapo, mimi nilishahama, niko na Roho Mtakatifu. Akikuuliza muonyeshe kunakofuata, hizi up to you. Sijui huko ukaendake. Unaongea kitu gani wewe? Halo.
Hello.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Aendelee kuhangaika. Wao wanaongea naye hawakujua kwamba ni nani. Ni Roho Mtakatifu aliyewafisha. Nataka nikwambie leo kwenye time ya kujaa Roho Mtakatifu, tamani sana kujaa Roho Mtakatifu. Wewe unayetamani kuomba, utaomba mpaka tutakapokushika mkono na kukupakia kwenye gari, maana hautakuwa mkame. Wewe uliye dhaifu lazima uinuke. Yesu yuko hapa, anaachilia uweza, anaachilia nguvu. Uweza wake ni wa ajabu. Haleluya, haleluya.
Amina.
Nataka nikwambie, huyu Mungu tunayemuongelea na hizi nguvu zake, tuulize sisi tunaelewa? Maana wengine wanaweza kusema anaongea tu, alikotutoa na mpaka sasa tulipo, Kama si yeye, wewe unaongea kitu gani? Halo?
Hello.
Tungekuwa sijui wapi, wanaonifahamu mimi watakuwa mashahidi. Halo, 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 halo.
Hello.
Sitaki nishuhudie. Mtafuta naye nifahamu mimi atakwambia. Wacha mchezo na nguvu za Roho Mtakatifu. Akija anabadilisha kila kitu. Tamani hata wewe leo akubadilishe.
Amina.
Tamani leo akubadilishe. Kuna mambo mengine nataka nikwambie, kwa akili zetu hatuwezi.
Amina.
Akisha yeye kujaa, hata hujasema kitu anabadilisha. Halo?
Hello.
Nataka nikwambie wewe unayetamani kuomba, akija, nimekwambia watakuzuia wapi? Wewe wenye andiko moja kichwani, haya yote yatajaa kwako, utatembea kifua mbele. Maana asili ya walokole wengine hasa Wakatoliki wanaogopaga maswali kwa madhehebu mengine, ni kwa sababu neno lile halijajaa kwenye akili. Leo Yesu Kristo akifurika, utahubiri na utakwenda kila mahali. Yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho.
Amina.
Hautakuwa kama unavyokuwa. Haleluya, haleluya.
Amina.
Hatumii uchawi, ni uweza wake tu. Endelea kaka, ikawaje?
Akawauliza, mambo gani?
Mambo gani?
Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote.
Wakamwambia ndio. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya. Nataka nikwambie Roho Mtakatifu akifurika kwako ni ajabu sana. Anakubadilishia hata lugha, unakuwa sio wewe. Sikiliza, akija hapa Mkinga asiyejua Kihehe, tukawa tuko wawili, hatutaongea Kiswahili, tutaongea Kihehe kumwepuka yeye kama anataka kutuzuru. Halo, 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 halo.
Hello.
Ndio staili ya Roho Mtakatifu. Hata kukonyezana tu ni yeye, usijisifu. Ukijaa nimekwambia unakuwa wa tofauti, analeta signal. Hebu fungua kwanza Wakorintho wa kwanza hiyo sura ya pili anzia mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ya pili 10, soma kwanza.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho,
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho,
maana Roho huchunguza yote,
maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
hata mafumbo ya Mungu.
Halo, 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 halo.
Hello.
Yale yanayofumbwa, ukishajaa Roho Mtakatifu anakujulisha. Na ndio maana utashangaa mwingine anasema nimeonyeshwa kitu fulani. Wewe unafikiri ni nani huyo anayemuonyesha? Halo, halo, halo. Hata kabla hujafanya, yeye anakujulisha, analeta taarifa.
Hello.
Una mwandishi wa habari tena wa kujitegemea wa kiwango cha hali ya juu, ndio Roho Mtakatifu huyo. Leo tamani ujazwe, mwambie usiniache, mwambie usinipite, nataka kuzijua siri za mbinguni. Nimekwambia hivi, hata kiu ya kusoma neno tunakosa kwa sababu Roho Mtakatifu hajafurika kwa kiwango kinachotakiwa. Utasoma tu. Halo, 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 halo.
Hello.
Wangapi wanaamka usiku na kumwomba Mungu? Usinyoshe kwa sababu unaogopa mkutano huu. Angalia mikono iliyonyosha. Halo, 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 halo.
Hello.
Kuanzia leo utakapofurika, muda wa kuomba ukifika, utaanza kuogopa mwenyewe. Roho Mtakatifu anakutekenya namna hii. Utaanza kuomba, utaanza kunena wewe mwenyewe. Haleluya, haleluya.
Amina.
Hatutalala kama watoto wachanga, haiwezekani. Tunataka Roho Mtakatifu abadilishe baadhi ya vitu vingine. Ni Roho huyo. Hebu nifungulie kitabu cha Ayubu sura ya 5:20-21. Ayubu 5:20-21.
Ayubu 5:20 nitasoma. Wakati wa njaa
Wakati wa njaa
atakukomboa na mauti,
atakukomboa na mauti.
na vitani atakukomboa na nguvu za upanga.
Ndio. Ndio.
Utafichwa na mapigo ya ulimi.
Yaani wale watu wote waliokuwa wanakusema vibaya, halo halo halo, ndio mwisho wao.
Hello.
Hebu fanya hivi, sema ndio bye bye hiyo. Imeisha hiyo. Ameshaimaliza leo. Hakuna mtu atakayeinuka na kukusema vibaya.
Wanaanza kusema naye mama fulani amezidi, anajidai, sijui kwa ajili ya nini. Hakuna mtu atakayeongea, kimya. Halo, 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 halo.
Halo.
Yeye ndio moto ulao. Akisema amesema, hakuna atakayebisha. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Vita haitakukaribia wewe, utakuwa mbali. Nimekwambia hivi, niwafundisha sehemu nyingine nikawachekesha. Wangapi wanamchunguza kuku akilala? Halo. Wangapi wanamchunguzaga kuku akilala? Staili ya kuku akilala, aliyelala usingizi lazima anaficha kichwa namna hiyo. Halo?
Halo.
Haonekani yeye. Kwenye ufahamu kunakuwa hakupo. Tutaanza kulala kama kuku. Halo, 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 halo.
Halo.
Tunafichwa na mbawa za nani? Za Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Mungu anaachilia kitu. Nataka nikwambie, hakuna ulimi, hakuna silaha itakayoinuka itakayokufanya wewe ukaogopa. Hakuna. Hata waliokuwa wanakutesa hawatakutesa tena. Tukijaa nguvu za Roho Mtakatifu, nataka nikwambie, vilivyoibwa vitarudishwa. Waliokudhulumu lazima walete. Upako utakao kuwa nao sio wa kawaida. Haleluya, haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Maneno ya Mungu ni amini na kweli. Kikubwa wewe sema amina. Nataka nikwambie, sikutanii. Wewe anza kuwatafuta utakapojaza Roho Mtakatifu hapa. Tena usiwapigie, tuma ujumbe, sema tafadhali nipigie. Asipopiga zile zinashuka. Haleluya, haleluya.
Amina. Wala usiogope maangamizo, wala usiogope maangamizo yatakapokuja.
Wala usiogope maangamizo yatakapokuja. Wewe nifungulie Zaburi tena. Zaburi sura ya 91. Zaburi 91, taanza kusoma ule mstari wa pili.
Zaburi ya 91.
Ndio.
Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu,
Ehe. Utasema, hebu sema nitasema. Bwana ndiyo kimbilio langu. Ehe.
Mungu wangu nitakaye mtumaini.
Ni Mungu tu tutakaye mtumaini. Twende.
Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji.
Ndio. Nataka nikwambie, mitego iliyotegwa yote atakuokoa. Kinyume na hapo lazima wanase wao. Halo, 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 halo.
Lo.
Kila vita nimeshakwambia itakayoinuka juu yako haitafanikiwa hata kidogo. Roho Mtakatifu akijaa ndo anakuonyesha udhaifu kwamba hapa pana mtego, pita huku mwanangu. Ehe, twende kaka.
Na katika tauni iharibuyo.
Ndio.
Kwa manyoya yake atakufunika,
Kwa manyoya yake huyu Mungu atakufunika wewe.
chini ya mbawa zake utapata kimbilio.
Chini ya mbawa zake utapata kimbilio.
Uaminifu wake ni ngao na kigao.
Yeye sio kama sisi matapeli wakati mwingine. Uaminifu wa yeye ni ngao na kigao. Halo, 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 halo.
Lo.
Mungu akisema atakutetea, atakutetea. Hakika hawezi kusema uongo. Yeye sio mwanadamu. Na ndio maana tunatamani leo watu wote wajisalimishe kwa Yesu, kwa sababu yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Akisema amesema, hakuna anayeweza kupinga. Endelea.
Hutaogopa hofu ya usiku,
Hakuna kuogopa hofu ya usiku. Unajua, tulia kwanza baba. Wakati mwingine huwa nashangaa sana watu wengine, yeye yupo kwenye kuomba, Baba, katika jina la Yesu ninafunga roho za mashambulizi, roho za kuzimu, roho za wachawi. Akisikia ti utaona Si ulikuwa unafunga wewe? Halo, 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 halo. Unaanza kuogopa nini? Anabadilisha na staili. Wewe adui umemuona wapi? Endelea na staili ile ile, hatutaogopa tena. Tuliye naye ni moto la, tuliye naye ni mkuu kuliko hao unaofikiri wewe. Mwamini Mungu kiwango cha hali ya juu. Nimekwambia hivi, wachawi saa hizi wame expire jamaa. Hata dawa zao saa hizi wamegeuza zimekuwa kuni za kukokea moto. Haleluya, haleluya. Ndio, kwani wao unafikiri hizi kuni wanazouza 500 ni? Si zamani walituaminisha ni dawa, zimekuwa kuni. Jamani, wame expire hawa.
Halo, halo, halo. Hawana kitu. Na wengine wameokoka tunao hapa. Unaweza ukanyosha mkono ukasema ni mimi hapa. Hata baadaye utanyosha. Haleluya, haleluya. Wame expire. Hakuna kitu chochote wanachokifanya. Na ndio maana saa hizi uganga wao wameubadilisha. Wanasema tunafanya ramli kisasa. Sio kisasa, the end hiyo. Halo, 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 halo. Ndio wanaisha. Wewe uliokuwa unawatumaini, bora ukimbilie kwa Yesu. Huyo hazeeki, yeye ni mwanzo na mwisho. Uweza wake ni wa ajabu. Halafu sio kama wababaishaji wao, eti lazima kuchanje cha. Nimepungukiwa damu na nitoaje damu tena? Halo, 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 halo. Mungu wetu ni moto ula. Anza kumwamini na kumtumaini yeye. Ukijazwa nguvu za Roho Mtakatifu, tamani sana kutembea naye. Halo, halo, halo. Maliza hapo baba. Ehe.
Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe.
Ndio. Ndio. Wacha waanguke tu, wewe waangukage tu.
Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki.
Ndio. Ndio.
Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako.
Ndio.
Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako.
Ndio.
Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote.
Tulia hapo hapo. Hivi nikuulize, kama wewe sio wa thamani, kuna haja ya Mungu akuagizie malaika? Halo? Kuna haja ya Mungu akuagizie malaika? Wewe ni chombo cha thamani. Mwambie jirani yako, mimi ni chombo cha thamani. Ndio, wewe ndio wakili wa nani? Wa siri za mbinguni. Halo, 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 halo. Wewe ni mtu mkubwa. Mimi sielewi wewe unajionaje. Unajua wakati mwingine acha kujidharau. Mungu amewekeza mambo kwenye mwili wako. Kuna vitu Mungu amevitunza kwako. Halo, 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 halo. Badili hata mtazamo wako na ufahamu wako. Tembea kama jemedari. Fikiri kama mtu wa Mungu. Acha kufikiri aliyo chini, mfikiri yeye aliyokuokoa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Anaagiza malaika, wanaweka kituo kwako, wanakulinda, hauruhusiwi kuharibiwa wewe. Wakati mwingine mimi nataka nikwambie, wewe ni mteule, umenunuliwa kwa thamani. Alikufa Yesu pale msalabani ili akukomboe wewe. Kama kungekuwa wewe sio wa thamani, basi asingekufa. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu tamani sana leo kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Anaondoa kila aina ya uharibifu wowote ule. Unakuwa chombo kingine. Hakuna hata mapepo yanayokutesaga. Utaona mwenyewe hapa tunapojaza Roho Mtakatifu. Wewe jiachilie tu. Swala ni kusema ndiyo Bwana, niko hapa. Ondoa maradhi, ondoa udhaifu, hata wa kiroho ondoa. Maana kuna wakati mwingine watu wanatung'onga vibaya, wanasema oh, Wakatoliki wamekuwa kama kinyonga. Hawajui tu staili ya kinyonga ni kwa sababu ya kujihami. Haleluya, haleluya. Ndio, kwani kinyonga anabadilika kwa ajili ya nini? Si mazingira. Ukitaka kumpiga kama pana kijani anakuwa wa kijani. Haleluya, haleluya. Nifungulie wa Efeso baba. Efeso sura ya 5. Efeso sura ya 5 utanisomea ule mstari wa 15 mpaka 18.
Inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
Inasemaje? Ndio. Anasema ukishajazwa Roho Mtakatifu, angalia sana vile unavyoenenda.
si kama watu wasio na hekima,
Sio kama watu ambao hawana hekima.
bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Ndio. Ndio. Anasema tuukomboe wakati. Hebu sema kuukomboa wakati. Kwa lugha nyingine, wakati wetu umefanyeje? Umetekwa. Lazima tuukomboe. Halo, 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 halo. Mlokole, usikubali kupoteza muda. Ni wakati wa kukomboa huu. Anasema tusiwe kama watu wengine ambao hawana hekima. Sasa nikuulize, kama muda umetekwa, utakomboa kizembe? Halo, lazima ujazwe nguvu za Roho Mtakatifu ili ukaukomboe. Muda wetu uliibiwa, muda wetu ulitekwa, aliyeuteka ni adui. Halo. Na ndio maana wakati mwingine hata kwenye kongamano hili watu wengine hawajafika, ukiwauliza wanasema muda umetekwa, ameshindwa kuukomboa. Leo hao tuwaombee ili Roho Mtakatifu akijaa waukomboe wakati wakijazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ehe, endelea.
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga,
Ndio. Mwambie jirani yako usiwe mjinga wewe. Sio matusi, mguse bega. Mwambie usiwe mjinga. Ndio, muda wetu umetekwa, wewe unakuwa mjinga. Wa wapi wewe? Hakuna. Lazima tuwe na akili. Ehe.
bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Ndio. Ehe.
Tena msilewe kwa mvinyo,
Anasema tusilewe kwa mvinyo, twende,
ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho.
ambamo mna ufisadi, bali tujazwe Roho. Halo, nataka nikwambie, utakapofika wakati mwalimu atakapotuongoza kwa habari ya kujazwa Roho Mtakatifu, wewe baba ulioko hapa, kama una mke wako anakunywa pombe, nena maneno ya kwamba ajazwe nguvu za nani? Za Roho Mtakatifu. Alewe Roho Mtakatifu. Halo, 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 halo. Sio alewe mvinyo. Mwambie leo lazima ujazwe nguvu za nani? Za Roho Mtakatifu. Tamka maneno, usikae tu, mweleze Mungu, mweleze Roho Mtakatifu, mwambie haiwezekani. Unajua wakati mwingine hata watoto wetu wanatutesa. Leo tutakapoombewa ujazo wa Roho Mtakatifu, mwambie Mungu aende mpaka nyumbani. Hata hao watoto wanaokusumbua wakijaa Roho Mtakatifu, utafika nyumbani utakuta wanaimba pambio, e Baba pokea sifa, umetenda mambo makubwa. Tunataka walewe Roho Mtakatifu, sio walewe pombe. Haleluya, haleluya.
Amina.
Ndio, hebu tamani sana Roho Mtakatifu afanye kitu. Tamani sana, weka nia, amini uwezo wa Mungu ni wa ajabu. Nimekuambia hivi, tukisema tushuhudie kutakucha, Mungu ametutoa mbali. We mwenyewe unajua mazingira ulikokuwa, na leo hii mpaka watu wengine wanaanza kusema ni wewe, na uambie ni mimi. Haleluya, haleluya.
Amina.
Simama kwa miguu yako. Karibu watu wa kusifu.